Mom family, welcome to our live stream. In case you are seeing for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on the screen, 0727846930. Guys, we are counting days, 2 days more tumalize huu mwaka. Na wakaribisha nyinyi wote kwa hii show. This is our daily show that we do every day for 2 hours, where domestic workers are given a platform to share their experience from the ground. Pia tunafunzana kidogo kidogo. Diamo anasema mambo la kimam poa sana. So guys, nataka kuambia kwanza, I want to apologize. I'm very sorry because I'm answering some questions and as they are not pleasing your ears. I have to apologize kuwa sijawafurahisha vile najibu maswali, mnasikia kukasirika. Huwa napitia comments by the way. Siku hizi niko very busy kwa comments, that is why I'm trying nijibu maswali hata maybe kama ni 30 kabla mwaka ijaisha. So I'm trying my best. But kuna swali yenye watu wananiuliza kila saa kama wanataongeza contract, that one. Mambo ya kuongeza contract siko. Mimi nitakuwa nawaambia facts ile yenye masikio yenu haitaki kusikia. The reason why sitaki kuwapumbaza ni wapembeleze niwaambie ongezeni. Ukipatwa na shida utasema like mom, si hata utakuwa umesave hiyo video useme like mom, si ulikuwa umesema tuongeze contract hapa. Afadhali we deal with facts. Mtu akisikia amekwazika na ule mwenye namjibu, sio yeye namjibu, ni watu wote unapata wanangojea hiyo question, maybe mtu anaogopa kuuliza, mwingine anamuulizia. So nikijibu, sijibu kwa ubaya, kwa sababu nataka watu waelewe. I want to tell people some facts about Oman that you don't know. At least ianze kuwafungua macho ndio muelewe. Ukipata bosi wako mkipelekana vizuri na unataka kuishi na yeye milele, we ishi na yeye. That is my advice. But mjue kuwa agents hawajapata karatasi. Like they are not following the right procedures kupeleka watu Oman. So mtu anafanya ni kama patapotea, like 50-50, either ifaulu ama isifaulu. So mtu akisha kuconvince ukienda Oman, na ujua watu sio agencies zenye zinajuana, ni watu wamepatana online, wanawauzia wasichana. So agent kabla hujasafiri kwenda Oman anaombanga na hata anatoa sadaka, anatoa sacrifice kuwa usichange mind because they are paid good money, wanalipwa pesa mzuri kupeleka watu Oman. Hawataki kutumia pesa kutengeneza karatasi legit za kupeleka watu Oman. So mtu anaweza enda aibe hata forms za ofisi nyingine na pretend kuwa hiyo ni ofisi yake, bora upite airport. So agent wenye anapeleka watu Oman huwa wanaomba sana like tunataka tufaulu, so that ukifika pale utampata. That is why unapata watu wakienda airport unaambiwa usiseme, usinitaje kwa polisi, usinitaje kwa polisi. Hiyo inaitangwa human trafficking na hatukubaliani. So nikiona mtu mwenye ako Oman ana shida akisema kama anataka kuongeza, the moment umesha land Oman ni wewe na Mungu wako, ni wewe na tajiri wako. Uombe Mungu wako akupatie bosi mzuri, ama kama bosi wako ni mbaya umuombee abadilike, muishi kama familia, muishi kuelewana, kwa sababu hao watu wako na machungu ya ile pesa walikununua, huwa wanakuwa overcharged. Hata wewe usikie tu fare kutoka Mombasa, Nairobi, maybe Nairobi hadi Mombasa maybe ni 1000, halafu upate gari yenye inalipisha 3,000 na hata haina hata maji. Hiyo ndio safari ya Oman. Unaona? Same to Iraq, si ndio mama? Same. Because unajua ni ile tu hata Oman, hata kama kuna Kenyan embassy, sio ikiwa Kenyan embassy sio ati ni ya domestic workers, kuna biashara. Ai mama, ni Anna, I would like to have a call with you in WhatsApp concerning swali nilikuuliza. Utanipigia after the show. Ikiwa kama kuna Kenyan embassy, it is not protecting the domestic workers. Ndio unasikia tu hata mtu akienda embassy na boss anamfuata mpaka embassy ya Oman anasema anataka pesa yake, na unaona embassy wanakuwa powerless.
Like they have to side with the boss, like lazima ulipe pesa ya huyu mtu ndio urudi. Lazima urudi ulipe pesa ya huyu mtu ndio urudi. Hata kama kitu ikienda kwa mtandao, hata ikuwe viral, embassy still wataside na boss, like you have to pay. Wanajua tu vizuri sana. Oi, sijui kama nitafikia hiyo simu wa. Hello. Uh-huh. Niko poa lakini niko live. Niko live namaliza show saa 9. Maybe unaweza niongelesha saa 9. Okay. Simu yangu haisimamangi. Oi. Hello? So ndio nawaambia unapata hata embassy na side na mabosses, like kwa sababu hukutumia njia mzuri ya kwenda pale. Mtu alikuwa anakuuza kama vile unaweza uza nguo ya mtumba. Hujui nani anaenda kuivaa. Ndio hao agent wanatubeba hivyo. So nikiona mtu akishinda akiuliza, like mama unaweza ongeza Oman? Naweza ishi Oman miaka yangu yote na kuhurumia kwa sababu tayari uko peke yake huko. Uko peke yako huko, uko peke yako huko. Hello? Mambo? Hata niko live. Niko live nitafute saa 9. Niko kwa live saa hii. Unaweza ingia online ama unipigie hiyo saa 9, haina shida. Saa 9:30 hapo. Haya. So ni vizuri tuambiane ukweli. As much as nitakuwa naongea kama nimekasirika, msinichukulie kwa ubaya. It is because nahurumia tu mtu mwenye anasema anataka kukaa kwa wenyewe penye tayari ako peke yake. Wewe ndio unajua tajiri wako vile mnaishi na yeye, tayari uko peke yako. Makote anasema ndio maana process ni 2 weeks. Nakwambia wanaharakisha usichange mind. Oman mtu akitaka kuenda hata kesho unatengenezewa leo na unaenda kesho. But what about kurudi? What about ukihangaishwa, nani atakushughulikia? Kuna watu walibahatika, kuna obvious Oman ni kama tu nchi yoyote, kuna madosi wazuri, kuna bosses pia wabaya. Lakini wote wanaweza kuwa ni wazuri, lakini ile pesa wanaitishwa. Halo? Niko live. Niko live. Niko live, niko live. Nitafute na 3:30, saa 9:30. So bosses wanaumia kwa sababu wana overchargiwa na wale agent wenye wanawauza. Na huyo agent hakuna siku mtawahi onana na yeye. So ndio naambia watu msitake ati like mama akisema oh like mama unaweza ongeza, nikwambie unaweza ongeza. Mimi sikukupeleka. Ukipatwa na shida utaanza kusema like mama na si ulisema mtu anaweza ongeza Oman. Ukipatika umalize nini yako ya 2 years. Unaona? Terry anasema na huyu wangu anashinda akinitisha pesa ya medical, nimeuliza boss akasema ni yeye alilipa. Bosi wa Oman wanalipianga mpaka passport. Bosi au mabosi wa Gulf juu wako kwa giza na sio watoto wao wanaenda kuwafanyia kazi, wanaitishwanga pesa mingi nao ma agents. Ndio unaona agent anakuwa mkali anapotea. Na unapata agent wenye wanapeleka watu Oman, wengine wanabadilishanga laini. Akishapeleka watu 10 hivi, anaona watamsumbua na maybe kuna watano wanapitia shida, ana change laini. Huwezi mpata hata kwa WhatsApp hiyo namba. Tuambiane tu ukweli na tufunguane macho. Mtu asikasirike ati oh like mama unajibu huyo vibaya. Mimi nitakujibu vile naona. Sio lazima kila jibu yenye napeana ifurahishe masikio yako, lazima zingine ni ukweli na ukweli lazima itakudunga. So watu wenye wanaenda Oman, you are on your own. Ni wewe na Mungu wako, ni uombe Mungu akupatie neema, ufanye kazi na urudi nyumbani. Tuambiane ukweli. Juu ule mtu anakununuanga anaambiwa pesa mingi. 800,000 Kenyan money is not less money for 2 years. Alafu sasa unataka tena uendelee kukaa kwa huyo mtu alikununua. So hiyo pesa yao inawaumanga sana juu hao agents hawana huruma, wanawaitisha pesa yenye Juu wako sure hawana mfanyikazi, ni si wao watampea. So wanaitisha pesa mingi, upeane usipeane. Na wewe mwenye unauzwa hauna, wewe mwenye unauzwa hauna nyuma wala mbele, unaenda kutumika kama mtumwa. So ukipatwa na shida unaambiwa lipa 400,000, half of what we paid the agent. Juu umeshafanya fanya kazi. Agent unaona anasema ulipe pesa ya wenyewe ndio utoke hiyo ofisi. Watu wanapigwa, watu wamefura migongo kwa hiyo ofisi, watu wametandikwa ofisi za Oman. He, watu wangu, wacheni mchezo. Watu wanaumia, lazima tuambiane ukweli. Mwenye atasikia asikie, mwenye atasikia asikia, asisikie. Kama mimi huyu wangu aliniambia nitakaa kwake 10 years. Wacha nipatie watu chance waongee, but mimi nitawaambia tu contract ni 24 months. Hata uwe uko na nguvu ama hauna nguvu, contract ni 24 months. Tuambiane ukweli, tuache kusumbuana. Saa hii nimeona watu wako kwa inbox yangu, mtu anakasirika na mimi anasema like mama, hutaki kunisaidia kwa sababu uliongeza contract kwa wenyewe, so unataka kuniwekea makosa ati nimekataa kukusaidia, na we mwenyewe unajua ulifanya makosa. Juu hata mimi huwa najaribu penye naweza, na bosi akikataa aseme mlifanya agreement na yeye, mi naingilia wapi? Tuambiane ukweli, tusaidiane. Kama huja make flowers kwa hii nyumba uta make. Kuna mtu nimeona amecomment akasema like mama, sio tunakatalia, ni shida. Kila mtu ako na shida na shida haziishi na hazitaishia kwa nyumba moja. Sijakataa usiendelee kufanya kazi, anza fresh, anza fresh. Mokogoti, Mokogoti, mambo watu wa tap tap screen, share the video, tuendelee kufunzana. Enda tu, ama ukiona sio kuzuri, badilisha nyumba, wasikuzoee kabisa kabisa. Unajua hao watu hawatupendi, wanapenda nguvu zetu, na mtu akikemboi na one month siku hata home analipwa boss ama analipa boss, ita depend na boss wako. Kuna boss wengine hawatakuwa na haja na wewe, kuna wengine ni wanyama, watakufuata hadi uwalipe, na kama hutawalipa watakufunga, lazima uonje jela. So ina depend na boss wako, bosi hawafanani. Na kuna msichana amenitafuta leo akaniambia like mom, mimi nimekemboi na ukikemboi alafu umeblokiwa na ukatiwe ticket inakuwa hadi ya kulipa bag zako ama elezea. Ukikemboi alafu umeblokiwa na ukakatiwa ticket, uko kwa nchi gani? Hiyo question yako ina depend uko kwa nchi gani. Uko kwa nchi gani umeblokiwa na ukakatiwa ticket? Ukiblokiwa na uko Saudi Arabia umekatiwa ticket, hakuna mahali unaenda. Ukiwa Oman ukiblokiwa unaenda nyumbani. Ukikosa kublokiwa unalipa Mwarabu. Unaweza lipa, ukilipiwa ticket ina depend ticket ni ya nini, kwa sababu kuna ticket zinabeba bag na kuna zenye hazina bag. Oman ukikemboi ukatiwe ticket utatoka, lakini lazima upitie embassy ndio upewe ka form, si ati bure hivi ati utaenda uende airport utoke, hautatoka. Jua hata wale wenye wanaenda nyumbani Oman, kuna mahali bosses, kuna information bosses wao wanawatafutia karatasi fulani ndio unaruhusiwa kutoka. So kama umeblokiwa Oman, unaenda embassy, unaandikiwa form fulani, unatumwa Rui. Rui ndio nimesikia jela na deportation. Unaona hapo sasa, kutoka hapo unaweza jikatia ticket na mizigo yako. Embassy ama deportation, unaenda embassy kwanza. Embassy ndio unaanzia, usiende leba kama uko Oman na umekemboi, unaenda embassy wakujazie, kuna fomu unapewa ujaziwe, ndio uende nao deportation. Tuendelee. Kama umepanda hapa juu na uongee Mokogoti fancy, tunaanza show hapa. Kuna huyu anasema agent wa kuleta watu Oman wanaitisha commission na Oman hakuna salary mingi ni 30K. Na hata hawafai kupeana commission kwa sababu bosses wanalipia hiyo pesa yote. Ashley, niko poa mama, uko aje? Niko poa mama. Watu wamepanda hapa juu Diamo.
Lucky mum,
Mambo?
Poa, niko salama, labda wewe.
Karibu kwa show. Unasikia mahali tunaelekea mjadala ya leo, umeisikia vile inakaa?
Sasa si niko hapo sasa nashangaa niko kwa makaa juu ama ni nini haki?
Umeongeza?
Hapana, sijaongeza, niko na one year, niko na one year sasa.
Uko Oman.
Eh, niko Oman.
Lakini si ati uko kwa makaa. Unajua tunasema Oman, tuseme tu ni vile unaweza enda Nairobi, tuseme tu tuambiane tu ukweli wa mambo. Like ni vile mtu unaweza enda Nairobi ufanye kazi tu, unaweza enda ufanye kazi huko Eastleigh, unaweza fanya kazi Westlands. Like umetoka home, ile masaa yenye utarudi nyumbani itadepend wewe umefanya peace aje na boss wako. Like unajua kuna wamabosi watakuchukua like umekuja kuwafanyia kazi, wao wako na roho mzuri.
Sasa kama mimi hapa, kama mimi hapa,
Mm.
huyu bosi wangu mwanaume akinisumbua. Yaani sasa yeye ndiye mwanamke, sasa mwanamke ndiye mwanaume.
Mm. Mm.
Niseme sasa mwanamke ni mzuri.
Mm. Mm.
Hana maneno, lakini mwanaume anasumbua, kuna kisirani, akikupata tu ukifanya kazi hivi unasikia ananung'unika tu, yaani anajinong'onezea tu, anajiongelesha. Sasa nashindwa ni nini mbaya na huyu, haoni chenye unafanya eti ni kizuri, yaani akikuona tu hivi unasikia tu anajiongelesha, ananung'unika, hadi ninashangaa ni nini mbaya. Hmm? Mwanzo mwanzo akinitoa kwa ofisi, aliniambia eti tukiwa tu kwa gari akinipeleka nyumbani, aliniambia watoto wangu mmoja anaitwa Dima, mwingine anaitwa Dina na mimi hapa sasa mimi ninaitwa Edna.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa ni kama hiyo kitu ndio ilimfanya akanichagua nikakuja huku. Sasa akaniambia eti tuko same family. Unaona?
Mm.
Sasa amekuwa tu the first week alianza kunisumbua mambo ya mambo ya kurest sasa.
Kidogo tu. Edina, Edina, kidogo kidogo tu nisome comment ingine hapa isipite.
Hello?
Anasema like mama namaliza contract 20 Feb. Na niliambia boss anipeleke mall ni buy bags, ni siku 3 siwaoni. Hebu kuja Nairobi ununue bags we nawe wacha mchezo. Unaenda mall, mbona mnataka kufanya hiyo kazi muachie hiyo pesa? Bosi wazuri watakununulia, wewe tulia, utapangwa. Februari ni mbali, sawa? Edina tuendelee.
Eh, sasa akaniambia eti sijui masaa ya kurest. Unaona sasa masaa ya kurest kwanza salary tulianzana naye kwa nini kwa ofisi.
Mm.
Wakaniambia eti mambo ya salary utaenda ulipwe 90 na mi kwa contract niliambia agent mi nataka kazi ya 100. Unaona mi ni ex Gulf, nilikuwa Saudi. Sasa mimi sasa nikienda pesa mi ni ex Gulf, siwezi pewa 90, nastahili kupewa 100.
Mm.
Akanitafutia hata contract ikaandikwa 100 real.
Mm.
Sasa kufika kwa ofisi si amenikujia. Kuna msichana mwenye alikuwa hapo hivyo tuseme kama sijui mwenye au wenye wanalinda sasa watu kwa hostel. Alikuwa Mkenya. Akatuambia sasa mkifika huko chini kwa ofisi, mdosi wenu akiwakujia, muulize mambo na salary. Unaona?
Mm.
Hiyo kitu nikaweka kwa akili. Kufika huko kukujiwa, nikawauliza mambo ya salary, wakaniambia eti tutaanzia 90. Unaona? Mi nikamkataza hapo hapo tu, nikamwambia mimi ya contract yangu haikuandikwa hivi eti ni 100. Nikaambia hata huyo director ni Mwarabu na huyo sasa ni Mwarabu. Sasa wanani convince nikuje nifanyie 90. Eti sasa ukitoka kwenda kwa ma relatives utapata pesa mingi zenye wanakupea kama asante sijui nini nini, eti hata zitapita kwa hizo 10 real. Nikawaambia mimi sitaki.
Mm. Mm.
Hawa watoto wamekuja kunipigia kelele. Sasa si huyu sasa boss wangu akasema mwambie shida haitakuwa na salary, wacha tu tuende. Unaona? Sasa kufika hapa nikafika hapa nikaanza kazi wiki ya kwanza, ya pili akaniambia mambo ya kurest una rest 30 minutes.
Mm.
Nikamwambia contract imeandikwa na rest 2 hours. Sasa mbona unanikatizia hivyo? Akapiga hadi simu kwa ofisi na mambo ya hiyo masaa.
Nikaambia ofisi mimi venye contract imeandikwa ni hivyo, unaona?
Mm.
Na tukamalizana tu na hivyo. Aki huyu mwanaume ananisumbua na mambo ya masaa.
Mm.
Ananisumbua nikirest one hour ndo.
Na kwani hiyo contract yako wewe iko wapi?
Hello?
Imeandikwa hivyo ama una imagine?
Hapana, imeandikwa.
Kwa hivyo wewe uko na contract.
Imeandikwa 2 hour, 2 to 3 hours kurest. Hata niligoogle hii nini
Achana na mambo ya kugugu Edina, tuambie uko na contract na imesema unapumzika 2 hours.
niko nayo, niko nayo, niko nayo karatasi 2 to 3 hours.
Ah.
Eh, sasa si tukasumbuana hivyo, nikaambiwa eh, mzae akuna sijui akuna umama, yani hataki kuridhika na kazi yenye ninafanya, unaona.
Sasa mzae mnasumbuana. Mm. Mm.
Sasa nikifanya kazi anaona tu ninafanya vibaya, yani sijui ni nini, sijui.
Lakini mara ya kwanza kwanza alianza hivyo ama ulikaa kaa akaanza kumisbehave hivyo?
Lakini mara ya kwanza kwanza, one week, 2 weeks, one month alikuwa mzuri.
Eh, eh,
Akaanza sasa mwezi wa pili sasa, nikianza mwezi wa pili hapo sasa ndiye alianza
eh.
hivyo tu continuously hadi sahii naelekea nimemaliza mwaka 23rd of this December ndio nimemaliza mwaka, lakini tunasumbuana tu na hivyo, lakini mi bado ninavumilia. Sasa venye umesema eti mambo ya eti tuko sisi peke yetu huku, sasa ndio nimeogopa, lakini ni Mungu tu.
Ufai kuogopa, ufai kuogopa. Unajua saizi kumepambazuka. Kuna huyu anasema rafiki yake alienda Saudi Arabia akakemboi na 2 months. Sasa kujipeleka deportation after 9 months ako prison. Kuna prison ya wanawake inaitwa Malazi, kama ile kama women prison ya Saudi Arabia. Baadaye ukitolewa deportation unapelekwa rumande, ndio unapelekwa huko Malazi. Unakaa kama wewe ni kiembo, ina depend boss wako ako na roho gani. Ina depend, na ndio naambia watu kemboi at your own risk. Mtakuwa wengi mkipatana, lakini ile siku ya kurudi nyumbani inakuanga ni solo. Una deal tu na kiwewe tu. Ndio naambianga tu mtu ukisha kemboi umeenda kufanya kazi na umepata kazi, hufai kufeel guilt uanze kusema ama nijipeleke deportation. Fanya kazi kama umepata kazi. Na nakwambia unasema sasa atarudi aje home. Bosi wako anaweza cancel exit na akatae kupeana, akuhangaishe. Unajua hao watu si ati wako maskini sana. Hata ukikaa deportation anaweza kuacha hapo asipeane hiyo exit, hata akikatwa pesa yake hiyo impeleke hasara, bora wewe unateseka. Unajua hao watu wanakuanga wanyama by the way. Ndio naambianga watu, hao watu si ati wanatupenda, wanapenda nguvu zetu na kutumia vibaya. Ndio maana naambia mtu ukipata chance ya kufanyia mtu kazi, heshima itembee na tufanye savings zetu vizuri.
Ni kweli.
I've realized the reason why mtu anasema ni shida inakufanya uongeze. Hiyo pesa yetu hata ikikuwa kidogo, hiyo kidogo kidogo yenye tunapata, ukikaa nayo iweke vizuri, utaona sababu ya kukatalia kwa wenyewe. Lakini ukipeana peana, mara umeongezwa kwa WhatsApp ya harusi, matanga, kila kitu, wewe ndio number one. Ah, umepatana pia na boyfriend amekutoa kidogo. Unajua hii pesa ya Gulf inakufanya saa zingine hata unakosana na mafamilia zako, so unapata the wrong people ndio unafurahisha na hiyo pesa yako ikiisha, sasa ile umemaliza contract unasema ama niongeze, ama niongeze nisiende waende kunichekelea. So ukisikia tu mtu akisema like mama nataka kuongeza, nikimwambia nakatalia kwa wenyewe, unasikia watu wanajam, huyu mwanamke ni wivu inamsumbua. Sitakuwa na wivu juu sikujui, ni vile tunafaa tuweke hiyo pesa yetu vizuri,
Yeah, lucky mum mambo.
itusaidie. Poa, itusaidie.
Alafu la kimam, alafu la kimam, wakati nilikuja huku nilipata manguo za Mkenya, sasa niseme Mkenya zilikuwa hapa, alafu watoto walikuwa wanaita jina la Mkenya, alikuwa anaitwa sijui ni Lydia, unaona.
Aha. Uh.
Nikauliza huyu mama hapa hivi, kwani ulikuwa na shagala Mkenya alikuwa anaitwa Lydia? Akanikataza, unaona. Baadaye huyu mzee alikuwa alianza kuniambia eti sijui nimekuwa na Wakenya sijui wangapi hapo walikuwa wazuri, wewe si mzuri sijui nini. Ndio sasa nikajua kulikuwa na kitu chenye kiliendelea, Maybe hawataki kusema eti walikuwa na shagala Mkenya. Kidogo tu after 6 months kuna room niliambiwa niende nini kupanga. Nikapata bags za Wakenya sijui zilikuwa mbili tatu hivi. Hizi bags zenye Wakenya wanatoka nazo Kenya wanakuja huku. Ndio sasa nikakuja kujiuliza kwani ni nini na manguo ndani, si eti ziko tupu, ziko na manguo ndani. Na nikasema Mungu tu anisaidie nitoke huko.
Amesema uongeze sauti, sauti yako ni kidogo na ni kama hiyo mshene yako wanataka kuisikiza sana. Unajua, ndio naambia tu mtu ukisha tuambiane tu Omani hakuna kitu inaendelea.
Duplicate.
Hata Edina hiyo contract tunasema uko nayo. Hizo ni wasiwasi tu watu wanaandika ya kupitishia watu airport, lakini sio kitu inafanya kazi, kwa sababu hao agents wenye wako Kenya hawajapata karatasi proper ya kupeleka watu Oman. Watu wanapeleka watu Saudi Arabia because wako na papers, unaona, wako na legit papers.
Hivyo basi hivyo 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 basi hiyo ni duplicate.
Na Oman ni kama iko na vikwazo. Oman ni kama iko na requirements zenye ziko hawajameet.
Lakini mama,
Sasa wanabahatisha, ni
Okay.
hiyo ni hiyo ni ukweli.
kubahatisha.
Ah, mi
Rehema ya
Eh, Mungu basi.
mwenyewe kukuja huko nilikuja bila contract na niliuliza agent aliniambia ati hata kukuja kunipeleka airport mimi mwenyewe nijipeleka. Nilimuuliza kwa nini, nilikuja nikajua ati kumbe Oman contract hakunanga, hata hizo makaratasi hakuna kinisaidia. Kenye aliniambia tu hiyo karatasi hazisaidii, yaani wanaandika tu lakini hazisaidii sababu Oman hawana nini na Kenya. Hiyo ndio kinikuja kujua. Alafu kitu ingine nilikuwa nakwambia, watu wengi, wasichana wengi wakifika huku majuu, like mtu amefika majuu akiona hiyo 30,000 anaona ni pesa mingi. Akishaona ni pesa mingi, anaenda anabeba shida ya familia yote, yeye mwenyewe anajisahau. Unataka usaidie mtoto wa dada yako, unataka usaidie huyo ndio ubebe msalaba ya kila mtu nyumbani. Kila mwenye ako huko nyumbani akikomba pesa unatuma, unatuma mpaka mwenyewe unajisahau. Mimi nilikuwa naambia tu wasichana, ukipata pesa ulipwe pesa zako. First thing kitu unatangulia kufanya ni kujilipe kwanza, pay yourself first. Alafu pesa imebaki kidogo, ndio unaona kenye unaweza fanyia watu, sababu utarudi Kenya utachekwa na wewe ndio utabaki tu pale ukichekwa peke yako.
Unajua ndio maana unaona nikiambia watu wanakatalia kwa wenyewe wanajam juu hawataki kuweka pesa yao, pesa yao imewakataa, wanataka sasa kufurahisha watu kila wakati. Mtu ukiweka pesa yako hautatamani, unaona?
Wanataka wajue uko majuu. Alafu kitu ya pili, hao Waarabu wakishaona tu contract imeisha, alafu wakuambia unaenda, alafu hutaki kwenda, wanaona uko desperate, wanaona huna pa kwenda.
Yeah.
Sasa wanaanza kutoa ile tabia zao zote, tabia zao zote ya kila aina, wakakutesa kweli kweli, sababu wanajua uko desperate na hutaki kuenda, hutaki kuenda kwenyu, wanaona kwenyu kuna mashida umekatilia kwao. Sasa mbona watakutesa? Watakupata hata nyumba 20 ufanye kazi. Sasa unaambia watu ukipatanga pesa zako, hata kama ni pesa ngapi kidogo, try to pay yourself first. Chukua pesa hata kidogo, jilipe kwanza, ndio pesa ingine ufanyie budget, hata kama ni 29,000 at least hata weka 15K ama 10K for emergency, utangulie uweke hii ikuwe zako, imebaki upige balance. Na saa zingine pia watu wajifunze kusema no. Si kila mtu anakupigia simu na wewe ndio unabeba shida ya msalaba, sababu hata vile ulikuwa huko huko, vile ulikuwa Kenya bado walikuwa wana survive na watasurvive hata ukikufa tu. Hiyo tu.
Watu wa tap tap screen, niko na mshene, niko
Hiyo tu naambia watu kabisa.
watu wa tap screen na mshare video at least sasa tufike hata 20K likes. Sioni watu wakitap hapo. Hii show inatufunzanga, lakini watu hawataki kuifanya ikuwe strong. Kuna msichana nilikuwa namfanyia kesi yake, ni sawa, amerudishwa hadi kwa ofisi, so imefika time anafaa ajilipie ticket. Hana pesa ya ticket. Nimeongea na mama yake leo asubuhi, na ndio nataka watu wasikize vizuri. Unajua kuna kitu moja hatuelewi, watu wengi wenye wameenda Gulf ni single mothers, wengine wako na watoto wameacha nyumbani. Na kitu unaweza fanya mzuri kama uko Gulf, tengeneza good relationship na familia yako. Usienda kupata mtu wa, unajua kuna watu ndio watu ni different. Usienda kupata mtu wa nje ukasahau familia yako. So mama yake amenielezea hivi, akaniambia, "Msichana wangu, nimeshukuru umesaidia mtoto wangu, lakini imefika mahali sasa wanataka ticket." Hiyo msichana kuna pesa kidogo na alikuwa anataka familia yake wamuongezee pesa kidogo. Unajua mimi sijui, unajua wewe ndio unajua familia yako, so mimi ukiniambia kitu na maybe Unapata mama yako ako na katruru, niambie like, "Mom, hebu fanya hivi, pigia mama yangu simu mwambie aniongezee pesa fulani." So mi nikamwambia, nikaongea na mama yake, akaniambia, "Mtoto wangu umesaidia huyo mtoto wangu kabisa, lakini nataka nikuambie kitu moja. Huyu msichana wangu alikuwa na kwake, wakakosana na mzee wake, akakuja nyumbani na watoto. Vile alikuja na watoto nyumbani, akaenda Nairobi training, akapatana na boyfriend wa mwezi moja tu. Unajua hiyo training ya Nairobi haikaangi sana. So ule msichana akaagree na ule boyfriend kuwa ataleta watoto aache na boyfriend. Sasa sio mama yake sio wa muhimu tena. Na mimi nataka kuambia watu, hata kama mama yako unamuona hafai, love your mother. Hebu penda watu wa familia yako. Yule msichana alichukua watoto wote watatu akapatia boyfriend wa one month. Na msifikirie ati hao maboyfriend ni wajinga. Na unaenda Gulf. So yeye akaenda Gulf, wakaongea na boyfriend, wakaweka watoto boarding mpaka mtoto wa miaka 6. Na imagine hii pesa ya Gulf unaweza ona unasema tu hiyo ni mingi, 30K ni pesa mingi, unaweka watoto nao boarding, watoto watatu. Na ule alikuwa si ati ni boyfriend, ni bwana ya mtu. Huyo mwanaume ameosha huyo msichana vizuri hadi ameng'ara. Watoto wanaenda, anaenda wanawachukua, na huyo mwanaume ako married, anaenda anachukua wale watoto wanaenda kuna watu wazuri. Kuna sasa bibi yake mwenye amemuoa ndiye anakaa na watoto wa msichana mwenye ako Gulf, na ule msichana ako na familia yake yenye angewaweka hata wakae vizuri. Unajua hata tukienda Gulf hatuendangi kama tumeshiba, bado tuko na njaa. Hata hao watoto wetu bado hawajashiba vizuri. Mimi sioni haja unaweza sema unataka kukimbiza watoto boarding bado hawajashiba. Bado unaweza kuwaweka hata mwaka mzima wakae na familia yako, at least wapate afya bora, wakule balanced diet. So huyo msichana hivyo ndiye alitoanisha watoto wake na familia yake. So lakini juu ni damu yao, walikuwa wanaenda visiting kuona hao watoto. Wale watoto wanawaambia tuna auntie hatushibi na auntie wetu. Na ujue huyo msichana amekuwa akitumia pesa yake kwa huyo boyfriend yake, wanakula na bibi yake na watoto wake ni wanakujanga tu holiday peke yake. So saa hizi amekosa ticket ya kurudi nyumbani. So mama yake vile alinieleza, nikamwambia amwache kwanza akae kwa ofisi. Unajua kuna vile unasumbua mzazi. Mama yake alinielezea, nikamwambia bu achana na yeye kwanza akae kwa ofisi. Na watu wenye wanakaa Saudi Arabia, ukishaenda labor office, ule bosi wako ndiye anafaa kulipia ticket. Unajua kuna watu wanaenda labor office alafu unaambiwa ujilipie ticket. Bosi wako lazima aende kuclear out kuwa umetoka, lazima ajue umetoka, lazima apewe kopi ya passport. So ukiwa pale kwa ofisi, ana ofisi wanakuambia leta pesa fulani ndio uende. Bosi wako huwa amelipa ticket, hawezi kukuacha pale ofisi bila kulipa ticket, lazima alipe ticket. So wale watu wa ofisi ndio wanataka hiyo pesa. So mi nataka kuambia watu, hata kama familia yako ni mbaya aje, usiwe jidisconnect na familia yako juu umeenda kwa Mwarabu, kwa sababu hizi pesa za Mwarabu sio kitu ya kucheza nayo sana, na ni kidogo. So unaona saizi ule msichana hawezi panda au ana pesa ya kupanda ticket, watoto wake aliachia ule boyfriend, wanateseka kwa stepmother, na ule stepmother alikubali wale watoto kwa sababu anajua mamu wako majuu.
Lucky mom, Lucky mom, kuna shida yenye wasichana wengi huwa waelewi.
Imagine?
Saa zingine ukionanga kwa kina mtoto wenyu, example uko kwa ndoa, unaona hiyo ndoa ikusaidii na unateseka, na ukiangalia hiyo familia vizuri, huyo mtoto ako na nyanya, example ako na nyanya yao ako kwa hiyo boma na wanaweza take responsibility. Tangulia uachane na hao watoto hapo kwao, uende ufike majuu na uangalie kenye ilikupeleka kwanza. Weka mindset, tangulia jipende, hii pesa kwanza save, uone kenye inaweza kusaidia kesho. Kulea watoto si rahisi, kulea watoto ni ngumu. Nasikia. Na watu wengi watakuambia. Sasa unabebaje watoto unapelekea stranger surely na mama yako ako pale.
Sasa
Ningekuwa hata unatuma 10K nyumbani, alafu hii pesa zingine una save. Watu wengine sijui wanakuanga aje surely.
sasa niambia sahii amekosa kama sahii amekosa ticket, alishaweka watoto boarding, anakuja hapa nyumbani, watoto wataenda aje shule? Anaenda ule bwana saa hii bwana huyo bwana mwenyewe ndiye anaitisha tena ticket kutoka kwa familia. Mimi hadi nimeshtuka.
Na huyo mwanaume aendi muoa. Huyo ameshamtupa, atataka kuja chukua watoto wake wawachana. Alikuwa anamtumia tu, amemtumia kama tishu na ameshamtupa hivi. Watu wengine wajui kenye iliwapeleka nje. Huwezi chukua mtoto wako uende utrust stranger. Sasa akichukua watoto hata wa sacrifice surely.
Eri basi angachia baba watoto, amwachie watoto wake, ajue watoto wako kwao. Yeye akuja ng'ang'ane kimaisha yake, asave pesa zake, aone kenye anaweza fanya, ama ataanza biashara ama anunue shamba yake hivyo. Lakini unachukua watoto wako, unaacha kuamini mama yako, unaenda unaamini stranger mwenye hata hujui. Na sasa hii hapo Kenya watu wanataka sacrifice kama kitu ingine. Unajua pia mindset ndio shida na watu, mindset na mapenzi inasumbua watu. Ama mimi ndio nikongo tofauti. Kwanza pesa zangu pia mtu naonanga vile na sweat hivi nikipanda kupanguza fan. Siwezi chezea pesa bwana. Ah, mimi hata tu shilingi 5 kupea mtu naonanga tu kama inaniuma tu kupea mwanaume. Siwezi hata.
Ndio nakwambia saizi ndio nasikia watu wanataka kuamilia kwa wenyewe.
Alafu sasa utakatilia kwa Mwarabu, Mwarabu mwenyewe sasa anaenda kukutesa, anajua una mbele wala nyuma. Sasa hapo hivi anajua una pa kuenda. Alafu umeshamlilia shida za kwenyu zote, umeshamwambia bosi wako, unaambia bosi wako shida za kwenyu. Hapa hata kudharau, hata kuheshimu hata siku moja, hata kitu kidogo hivi, atakuheshimu na uko na shida kwenyu. Contract iishe, una pa kuenda, anaanza kukutumia, unakuwa desperate, anaanza kukutumia vile anataka, sababu anajua una say.
Alafu nauliza hapa Oman,
Mm,
ukimaliza one year kuna vile bosi na kuna vile sasa niseme kuna vile huyo bosi wangu venye nilimaliza one year aliniambia sasa sitakuwa napigia ofisi simu, sasa ni mimi na wewe.
mm, mm, mm.
Hiyo sasa alikuwa anamaanisha nini?
Hapana, saa hii ukikuwa utapiga. Saa hii ukikuwa hapo, saa zingine mjifunze, omba. Unajua, wacha nikwambie, maombi ndio inasaidia watu wenye wako huku. Maombi, always pray for yourself, ndio kitu ya kwanza.
Najua,
Amka asubuhi, omba.
najua,
Mungu na anasaidia mtu, unasikia?
najua,
Na saa zingine pia usiogope, wacha kuogopa watu sana, just respect them, lakini usiwe tunamuogopa. Akishaona unamuogopa anakuzoea, sababu hii nyumba mimi niko Oman.
siogopi mimi,
Hii nyumba ni komu, huu mzee, huu mama anaenda anaambia bwana yake maneno.
siogopi.
Bwana alikuwa anakuja sababu ati bwana ndio mkali. Bwana anakuja anaanza kuniambia hujapanguza pale juu, hujafanya nini nini. Mimi nilisimama tu na macho zangu mbili nikimface kamwambia nyinyi pia watu hamshukuru. Hapa hivi napanguza kila siku na bado mnaona tu sifanyi, mnataka aje? Mnatakanga aje surely? Hivyo ndio vile alinyamazanga mpaka sasa hajaisimama na mimi kuniambia kitu yoyote. Wewe ukiona kama nakusha vibaya, pigia ofisi simu, asijaribu kukataza, usiwahi kukubali hiyo.
Ndio, ndio nakwambia, ndio nakwambia.
Usiwahi kukubali kuonyesha Mwarabu uko desperate.
Si yeye sasa jana aliniambia eti hiyo juzi kwanza eti
Endelea kuongea hapa, nataka kuambia kitu unafanya hapa mimi.
piga simu ni mimi na yeye. Sasa jana niliface huyu mwanaume na bibi yake nikawaambia mimi sijafurahia venye ukiniona unaninung'unikia, unanung'unika ni nini ufurahii na mimi? Ni nini chenye ninafanya hakikufurahishi? Eh? Uliniambia mambo ya masaa kupumzika kuingia kwa room yangu nikafanya. Nikifanya hivyo unaniambia usifanye hivyo, utoke kwa room saa fulani. Nikifanya hivyo unakataa. Ni nini? Sikuelewi. Akaona sasa nimekasirika, macho yangu ilikuwa red. Sasa bibi yake naye pia akatense. Akaniambia sawa sawa sawa. Bibi yake akaniambia sawa sawa, utakuwa unaamka hiyo masaa yenye umesema. Niliwaambia sasa mi sitaki kuingia kwa room 8, to 8 to 40 nitoke kwa room 10 4, nini 4 410, yani 4 440 nikienda kufanya kazi. Mwanzo ni naingia 2 sharp kwa room, ninatoka 4 sharp. Sasa huyu mwanamume akakuja akaniambia eti uingie kwa room 2:40 utoke 10:40, yani 4:40.
Mm,
Ai mwana, tumesumbuana na huyu mbaba.
mm.
Nikamwambia mama, mimi sasa mambo ya kuingia kwa room sitaki. Naingia 2 sharp nitoke 4 sharp hivyo. Akaniambia sawa sawa, enda tu basi, nimesikia hivyo tu. Yaani huyu mwanaume ananisumbua. Ai,
By the way, kuna I want to sound a warning. Kuna mtu hapa naona anasijua anasema connect watu Katari kazi. I'm trying to block him. Anaitwa Chacha. Nilikuwa nimempandisha hapa juu. Unajua mimi I'm very keen. Mkiniona hivi msinione ati niko mjinga sana. Ninaona pia comment section. Mtaingia kwa inbox za watu alafu mtaibiwa alafu mtakuja hapa kusema alikuwa kwa live yako Lucky Mum, alikuwa kwa live yako Lucky Mum. Mtu mwenye ako na kazi si unajua hivyo ndio watu, unajua nyinyi wamama wenzangu nyinyi hamujipendi. That is the problem you have. Mtu anaweza kudanganya kwa kazi mahali fulani, alafu uende ukwame uoshwe hapa, hiyo pesa umeosha nayo choo, alafu uanze kulia.
Najaribu kumuona ni comment yake ni mblock so that aende apumzike, atafute. Ukitaka makazi zako fungua platform yako, enda tangaza na huko. Sasa watu wengine mmeshaingia kwa inbox.
Imagine hivyo ndo wanaingianga
Unaona, mnaona tu huyu anaitwa Chacha Official.
kwa ma platform mingi sana, kila life ya mtu wanaingianga hivyo, kila life.
Anapanda, unajua alituma request kumpandisha. Naona tu wa mama wanampandisha. Nyinyi wa mama, hebu wekeni vinembe chini, mwache mchezo. Mtaoshwa hapa hivi saa hii na mtaanza kulia. Alafu mtaanza kusema la mama ule ulikuwa umempandisha kwa show yako. Na mjaribu kumtafuta hapa ni mblock. Unajua hivyo ndio watu. By the way, mtu anaingia kwa wacha ni mblock kwanza. Afadhali tu tuambiane ukweli. Yeah. Acha ni mblock kwanza apumzike. Afadhali tuambiane ukweli. Unajua watu wanalia, pesa inapatikana kwa shida saa hii. January tunaelekea. Msichana mwingine alinitumia pesa nini, aliibiwa pesa mingi sana 201. Juu mtu anamwambia tuma passport kila kitu. Sasa nikamwambia hizo vitu zote wakati ulituma pesa mbona huku nitafuta? Nimemblock ameenda kupumzika. Sasa hizi nimeona mkishaona mtu ameandika Qatar, unachanganyikiwa. Qatar kwenyewe pia hakuna kazi, mnaenda mnatupwa kwa Wanigeria wanawahangaisha. Wanigeria wameshikana na Wakenya wa wakora. Ukifika pale wanadanganya ati ni ofisi, wako mpaka Dubai. Mnawekwa hapo ndani, passport zenu zinachukuliwa, mnahangaika na ulishapeana pesa yako, uliuza ama shamba ama ulifanya kazi kwingine ukanunua kazi. Watu wanapitia mambo mingi, ni vile watu hawakuji out watuambie ukweli vile yuko.
Nimeshaisikia hiyo kesi pia. Kuna msichana alitupwa na ilikuwa Dubai, alikuwa amepeana sijui 250 Kenya, alitupwa huko na akaachwa huko Dubai, hana mbele wala nyuma, anazungushwa tu huku na huko.
Na watu hawajui kuwa unaweza jitafutia hiyo visa we mwenyewe yenye agent anakutafutia. Unaweza jitafutia we mwenyewe uende ukwame huko ujirudishe, kushinda upende hiyo pesa mingi na uende uhangaike. Unajua sometimes ni vile tu lack of knowledge.
Unajua mi
Sasa unaona kama huyu mwanaume amekuja hapa hivi, nimeona ni kama mimi ni mwanaume nimesikia jealousy. Nimesikia jealousy kwa sababu nimeona watu wako ni na queen box na queen box, naye nashangaa guy, kwani hii imekuwa nini hapa hivi nimekuwa nini?
Sasa Lucky Mum, kila siku naambia watu wasikii.
Hapana, tuambie ukweli.
Sasa mtu asikii utafanya nini? Si kila siku nakataza pa watu wasikii, wacha wakulwe.
So
Mtu usikii kwa nini at inbox?
watu wasikuja hapa, wale wanaume wenye sio mates. Hii show inakwanga platform ya domestic workers. Sawa, wamekuja tu, wamekuja hapa kama mwanaume ametuma request, kama unajua kuna wenye wanakujanga hapa wanaongea sense. Yeye amekuja hapa kujimarket kwa comment section, akona kazi Qatar, akona kazi Qatar. Wamama wamewachana na mshene, wameanza kuingia na kuinbox Chacha, na kuinbox Chacha, na shangaa hao wana inbox nani? Mtaoshwa, wacheni mchezo, mpende
Mi hata sijaangalia hiyo.
hukuiona. Mi niko hapa, niko kini kabisa.
Sijaangalia hata sioni.
By the way, nimeangalia nikaona vile watu wamechangamuka, wanamwambia na kuinbox hiyo ya Katari nataka, hiyo ya Katari nataka. Haki hivyo ndio watu wanaibiwa na watasema alikuwa kwa show yako like mama ulimpandisha, alikuwa kwa guest. Hapana,
Imagine ni vile watu wako desperate.
nimemwangusha na nikamblock, basi mtafute.
Sijui ni kwa nini, sijui ni kwa nini wako desperate.
Ah, unajua mimi ninasema tu hii pesa ya Mwarabu usipoitumia vizuri itakutumia. Unasanya pesa vizuri, mtu anakuja ati unanunua kazi, hana kazi, umeibiwa, unaanzia zero.
Unajua kama mimi unajua nikitoka Saudi nilienda nikaambiwa na agent nitoe 80,000 nipeleke Qatar. Nikapiga hesabu hizi 80 mwana nimetoa jasho kwa Mwarabu na sijamaliza contract nitoe 80 niziende hivyo? Hapana, ndio maana nikadecide nikuje huku Oman. Hapana. Hizo mambo za kupeana commission na nini si rahisi.
Si ati Lucky Mum, saa zingine pia si ati kutoa commission ati utakuwa unakulwa pesa sijui nini. Saa zingine huko na kuna try bahati yako. Example kama kuna kazi ya driving na umeenda umerudi umeenda umekuwa housemaid na example Saudi Arabia, ukarudi Kenya ukaenda driving, umeambiwa ulete 80K uende kama driving, na kwa driving utalipwa kama 60K na kazi ya nyumba utalipwa 30K, huwezi enda, ina depend.
Unaenda, hiyo ni tofauti.
Wewe
How sure
Hiyo ni tofauti.
nilisema.
utakuwa utajuaje kama ni ukweli? Utajuaje kama ni ya ukweli hiyo ya utapewa hiyo kazi ya driving? Eti unapelekwa Qatar driving.
In this dunia hii watu risk, mtoto wetu.
Utajuaje eti ni ya ukweli?
Usiogopenge risk.
Hata kama utariski bana, hapana.
Iko kama kuchukua pesa, sikia, iko kama kuchukua pesa, unasema ati kwa bank watakuibia, sitaweka pesa kwa bank, wacha niweke kwa nyumba, alafu wanakuja wanazibia kwa nyumba. Na kila mtu ako na kenye anapenda by the way.
Unajua nini? Unajua acha nikuambie. Unaona hiyo mambo ya driving tuseme, mtu unaweza enda Saudi. Unaona uende kama housemaid, kama saa hii sasa mambo yamerekebishwa yamekuwa mazuri.
Mojinemi, thank you for the roses. Thank you.
Saa zingine pia unatafuta
Unaweza
Nash, thank you.
kazi nyingine.
enda kama housemaid kama saa hii mambo nasema kama saa hii mambo imerekebishwa huko Saudi, si ndio?
Kazi ya nyumba inachokesha mtoto wetu.
Uende nini driving, uko na license kila kitu, uende kama housemaid. Saa hii unaweza badilisha sasa, uende utafute kazi ya driving sasa ikulipe vizuri. Unaona?
Eh, si unaona?
Usitegemee mambo ya housemaid.
Watu wengine wanapenda tu kazi ya nyumba sababu ati ni free. Saa zingine pia ukipatanga kazi chances za kazi zingine una apply ujaribu bahati yako. Kazi ya nyumba utafanya hata miaka 10, unafika wakati umechoka hata nguvu ya kufanya zako kwako huwezi. Kazi ya nyumba inachokesha.
Lakini mimi kusema ukweli tu kabisa, mi napenda kazi ya nyumba. Like mimi kama Lucky Mom.
Mimi imenichokesha.
Napenda kazi ya nyumba kwa sababu kazi ya nyumba iko na pesa kushinda kampuni ama kitu yoyote. Juu wale watu wa kampuni saa ingine unajibuyia data yako, alafu kuna watu wanapewanga free time ya kwenda off. Mtu wa nyumba unakula pale. Unajua ukienda ukisaida unajinunulia hiyo chakula maybe kampuni unajilimit kidogo. Huyo mtu wa nyumba wewe ni songo, unakula balanced diet. Nataka vitu za bure mimi.
Ukweli kama hapa kila kitu hawakunyimi, hawakukazi, chakula wewe kula venye unataka, lakini hiyo mambo ya kelele ndio ngumu.
Serious. Wacha nikwambie, mi nitachagua kazi ya nyumba siku zote kwa sababu hapo, alafu kuna vitu zingine maybe hata hujui kupika una learn. Na si ati utajua kupika. Mungu anakufungua macho kwanza, pia wewe atakupea pesa huko mbele uzipike zenye umeona wakipika saa hii. Mi napenda kazi ya nyumba siku zote, siku zote. Sasa kusema ati oh, na
Sasa la kimamu, si unajua kila mtu akona kenye anapenda. Mimi kwanza kazi ya nyumba nasikia tu nimechoka nayo walai.
yeah.
I'm just done with it.
Ndio maana mi nimesema, ndio maana nimesema kama Lucky Mom napenda kazi ya nyumba.
Heri nirudi heri nirudi example, unasikia? Heri nirudi Kenya nitafute ama kosi yoyote hata kama ni barista ama driving nifanye, then nikuje nitafute kazi huku ama niende kama Qatar ama Dubai nitafute kazi ya driving.
Eh,
At least penye unapumzika, lakini hapo unafanyishwa kama punda, uko kama kondoo utoki, yani uko tu hapo tu kama kifano tu, yani mkebe. Ah, nasikia nimechoka.
Ni utoe mentality ya Rehema, ni utoe mentality ya kuajiliwa, useme usave pesa yako uanze biashara yako yenye unajituma.
Biashara shida, kila mtu si wa biashara, lakini mama, people are different.
Kila
Si kila mtu anaweza biashara.
kila mtu ako na kitu anapenda.
E, si kila mtu ni wa biashara.
Mimi kama saa hii nataka nikirudi niende nifanye ukulima, mambo ya kufuga ng'ombe na kuku hivyo tu.
Sema hivyo. Na si kila mtu anaweza biashara la kimamu.
Sitaki mambo ya kazi.
Kila mtu ako na kinyero yake nataka. Wewe unaweza biashara, mimi yes, siwezi biashara. Kila mtu ako kenye hawezi. Si kila mtu ni wa biashara. Kuna mtu unapea pesa anakula pesa yote, ajua hata kubalance vitabu. Anataka nunue nguo za bei, ndio amefungua biashara inakupea stress. Unaweza hata kuchukua tu kamba ujinyonge.
Kwa hivyo tu tuseme tu kila mtu anataka, kuna mwenye anataka ajiriwe mpaka mwisho wa dunia, kuna mwenye hataki kuajiriwa hadi mwisho wa dunia. So kila mtu tu ni maisha yake tu.
Ukweli. Kuna mtu hataki kuajiriwa, kuna watu hawawezi biashara, kuna mtu anapenda ukulima. Sasa kila mtu na bahati yake. Sasa mtu anakuambia tataenda ufungue barista Nairobi, na yenyewe hata barista yenyewe hujui.
Alafu like mama,
Eh, eh,
Hujui hata kahawa wanaita aje?
alafu
Mtu anakuambia ufungue biashara ya barista. Ah, kazi ya nyumba mi nasikia
nakuuliza hivyo sasa, mtu ukimaliza contract hapo Oman, boss wako anaweza kurelease uende?
yeah, unaenda. Lakini huwa wanauliza kama utarudi, lakini mama wanauliza.
Kuna ndio
Na wakikataa kama Saudi wanakataanga eti uongeze hata mwezi miezi 2.
Hapana, Oman waezi.
ndio nakwambia Omani ni wewe na bosi wako mnaelewana.
Oh,
Unasikia ni wewe mnaelewana na bosi wako unajua, na ukiona umeenda kumaliza contract, kwa sababu watu wa Oman wao wanajua wako peke yao na mabosisi wao, mtengeneze good relationship na bosi wako. At least hata ukimwambia unaenda na maybe utarudi, hawezi ona ugumu. Like sasa umeshajua uko kwa shida, si ndio? Kama Edina unajua tu sahii mimi niko tu mataani.
eh,
Sasa anza kutengeneza relationship mzuri na huyu tajiri wako.
eh, eh,
Niambie hata mtu akikuwa mbaya aje, bora mumeelewana na najua huyu ni mtu wangu.
eh,
Hata ukimwambia sasa naweza enda na nirudi, hamjasumbuana na umekuwa ukifanya kazi yako imekuwa ikijiongea. Hata akikuwa wazimu, huwezi niambia ati atakataa usiende, anakuachilia juu anajua hamuna ubaya na yeye, wewe ni mtu utarudi, umekuwa familia.
ah,
Lakini ukitumia akili ya Mkenya,
mm.
unaona.
Kuna dem, kuna dem fulani alienda mwezi wa 10.
Mm.
Angefaa malize contract mwezi wa pili. Huyu dada bosi wangu ndo alikuwa amemwajiri. Sasa walikuwa wamesema aende Kenya then arudi mwezi wa Desemba, ndo mwezi wa Ramadhan, si ni mwezi wa pili, wa renew already contract.
Mm.
Huyo msichana vile alienda kurudi, alienda mwezi wa 10, hesabu miezi karibu 5 zote hajafanya na contract kuisha.
Mm.
Walimpigia simu na akazima tu simu. Sasa bosi akanalia ati anasema sasa huyu msichana alimfanyia nini? Sasa mimi hata niko na hofu sababu mimi niliulizwa kama nitarudi, nikasema nitarudi. Na yeye sitaki, mimi nimechoka imagine.
Na hiyo vile umesema hivyo ni vizuri, kwanza niongelelee hapo.
Basi
Kuna msichana aliniambia ati yeye anamaliza contract yake Januari, but bosi wako amemwambia aende kwanza, alikuwa anamaliza March. Bosi wako amemwambia aende kwanza, amempea vacation ya 2 months ndio arudi afikie sijui Ramadhani. Basi wewe jua tu kinaenda kukuramba.
hivyo ndio wanafanya.
Akikufungulia amekufungulia, enda ukiendanga, usiangalie nyuma. Juu unajua hao watu ubaya ni vile waaminiki.
Sasa ndio
Mtu unarudi anaanza kukata pesa ya tiketi tena anaanza kukuonyesha madharau. Juu anajua miaka 2 ni mbali na hakuna kitu utafanya.
eh, sasa ndo nashangaa nani Lucky Mama vile ule msichana alifanya hivyo, mimi naweza mimi si hivyo wataanza kaa na shaka kwangu, wataniamini,
Ukuwa na shaka wewe ni yeye, si unawaambia huyo ni mwingine.
wataamini wataamini wa Kenya ni wakora, ati Kenya mafi faida.
Na wao waende wazae watoto wao wawafanyie kazi, kwani lazima Wakenya wawafanyie?
Alikuja hapa alikuja hapa alikuja hapa akilia, si ako na mimba, alafu ako na shosho mwenye anapelekwa hadi kwa choo. Alikuja hapa akilia ako na mimba, nitafutie. Nikamwambia sasa mimi si kampuni, mimi sijipi wanatoa wasichana, nitafutie hata dadaka kuja nifanyie. Nikasema mimi siwezi. 80 rial, pesa kidogo sana hiyo. Mm. Sasa amechoka, ndako na mdomo.
Ya kesi ya Joyce ilikuwa aje? Kesi ya Joyce ilikuwa aje? Si alienda nyumbani akarudi? Huyo mwenye amekufa Saudi, kesi yake ilikuwa aje?
Mimi siwezi rudi kwa hii nyumba moja. I can't.
Haki inauma, inauma haki, inauma sana.
Na waju kaa
Nani alikufa Lucky Mum?
Inauma mambo ya Joyce.
Poa. Hii na hii ya huku
Hiyo mambo ya Joyce haki inauma vibaya.
Ilikuwa aje Dina?
ndani na
Angejua tu ange. Mi hata sijui, niliona tu VOTV alikuwa huko.
Mm.
Kama anaumia, alikuwa anaumwa.
na hii yenye iko na
Akisema venye bosi wake
Ha?
wapi?
nasema
Mm.
Nani alikwambia
Mtu anapanda hapa juu akiongea na bwana yake, mi nashindwa. Acha ashuke chini.
hello,
Hata mimi nilikuwa nashangaa.
Eh.
Mm.
nasema hiyo wakati huyo Joyce akijieleza,
Mm.
nilikuwa tu kwa platform ya VOTV hapo hivyo nikisikiza tu ali huyo VOTV alikuwa anasaidia huyo msichana Roda mwenye alikuwa hapa Oman.
Mm. Mm.
Sasa wakimchangia pesa ndiye arudi.
Mm.
Huyo boss wa Roda aliitisha pesa za anastahili kulipwa ndio huyo Roda anini aende Kenya, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Sasa huyo msichana kidogo tu akarequest akapanda juu, akapanda akafungua kamera, alikuwa analia huyo Joyce.
Mm. Mm. Mm.
Akasema eti sijui alianza kugonjeka, amemaliza wiki moja since aanze kugonjeka.
Mm.
Bosi wake na family members wali travel, unaona, wakimwacha akiugua kwa nyumba.
Mm. Mm.
Sasa venye wali travel hawakumwachia hata chakula. Jikoni kulikuwa na Indomie tu peke yake, alikuwa anaachiwa hapo hivyo, anaambiwa aende apike chakula na chakula ni Indomie peke yake, unaona.
Alafu sasa walibaki na sijui ni mshosho hapo tu kwa nyumba. Sasa eti alikuwa anaambia huyo mshosho, sijui alikuwa anaambia huyo mshosho eti anaumwa na wampeleke hosi, eti anamwambia eti bye masalama kwa Kiarabu. Unaona? Sasa ni kama walijua tu wamemfanyia vituko ama walikuwa wamempea tu nini, tuseme kama ni walikuwa wamempoison, walijua tu hatakuwa.
Na alikuwa amerudi kwa the same house. Alikuwa amerudi kwa the same house.
Alikuwa ameenda Kenya tena akarudi.
Alikuwa amerudi kwa alienda home akarudi tena kwa hiyo nyumba tena, na alikuwa anasema eti alikuwa anapenda huyo alikuwa anapenda huyo mama, alikuwa anampenda.
Hiyo ndo nakwambianga ni red flag ya watu wanabadilika kama chameleon.
Na imagine Wakenya sisi tuko na roho ingine tofauti sana. Kama ni uwezo wake Mungu atuepushe tuna hizi laana. Unaona, sisi tukipenda tunapenda tu, yaani tunapenda na nini na roho yetu yote kabisa, lakini hao watu yaani Mungu tu.
Mimi vile ule Mwarabu alitutukana na Linda hapo, ndio nilijua Waarabu vile wako na roho mbaya. Sisa yake alipeana story but wewe unapeana tofauti.
Okay.
Sasa pande juu basi atuambie sababu ana
Huyo bosi wake alimfungia na yeye akarudi kwa hiyo nyumba. Alimfungia na yeye akarudi kwa hiyo nyumba. Aje sasa. Anyway, tusiendelee.
Unishusha, si unishushe tu apande.
Nyabonyi, Nyabonyi si yako hapa. Nyabonyi amepanda, wacha tusikie.
Saseni,
Aha, poa.
poa poa poa.
niko poa pia. The same huyu venye ameeleza, sijui anaitwa aje huyu. Ni hivyo venye huyo msichana alielezea, alisema amekaa, alikuwa kwa hiyo nyumba ya Mwarabu amekaa 3 years, akaenda tena akarudi the same house.
Liama
3 years 7 months.
Venye amerudi lakini so sisi tulisikia akisema ni 3 years. Venye tulisikia akieleza, venye tulimuona 44 alisema alirudi kwa hiyo nyumba, venye alirudi walibadilika kabisa. Vijana wake wawili walienda wakamwacha hapo akiwa mgonjwa, kabaki na huyo mama wa hiyo nyumba. Alikuwa mgonjwa by the hiyo time aliingia hapo 44, alikuwa anaema style ingine. Naona huyo mtu naye ni Mungu tu alimchukua, sababu ni kama alikuwa ameyapitia, kama alikuwa anatapika.
hiyo tu lucky mama huwa anaambia hapa watu usijaribu kurudi kwa nyumba ulikuwamo, hao watu badilika kama chameleon. Lakini watu sababu umeshatumia umetuma pesa zote ushago unakaa desperate.
Na sio kurudi, kuongeza. Si hata kurudi, hata kuongeza. Mimi nitakuwa na hata kuongeza juu hao watu wana ukiwa kama hauko kwa contract wanakutumia vibaya.
Mi hata siwezi
Kama hauko kwa contract wanakutumia vibaya hadi unajidharau.
hiyo lucky mom, sababu
Kweli kweli.
By the way,
yeah.
huyo msichana angesaidika. Shida ilikuwa sasa, hata huyo 44 angemsaidia. Shida alikuwa nayo, alirudi kwa hiyo nyumba na hana contract, hajapita kwa ofisi yeyote, alishindwa
Sasa hapo ndo walikuwa
Lakini hiyo haiwezi mfanya akose kusaidika, kwani si ako na namba ya bosi na kuna embassy, si bado ako kwa mikono ya serikali, si ni mtu wa Kenya, si ni citizen of Kenya?
atamsaidia aje?
Maybe alichelewa kupeana information kwa sababu hiyo wakati alikaa wiki mzima angetafuta. Unajua kuna, sitaki kuongea zaidi juu kuhusu hii kesi kwa sababu najua kuna watu wamekuja kwa inbox yangu wananiambia niongelelee hii kesi, na sipendi kuongelea kesi zenye zimeongelelewa kwa platform zingine, nitakuwa nakaa kama sijui kenye nafaa kufanya. But I'm just advising mtu, ukisikia umelemewa, don't keep quiet. Usingoje siku ziende sana. Kama unaona walienda wiki mzima wakamwacha, utakuja kungoja upande kwa show fulani ndio ujieleze, na uko na watu wenu. At least unaweza sema mapema, like sema mapema, usingoje sana saa ile umelemewa. Ndio maana nakataa watu wasipande hapa juu kama uko na shida. Usingoje ukiwa umelemewa ndio unapanda juu ukuje kuonekana iko hivi na hivi. Unaona, haileti shangwe, unaumia. Watu watakuwa wamekuona kama Lucky Mama uko mgonjwa na hawatakusaidia saa hiyo. Kama unasikia afya yako sio nzuri, speak up. Hata kama umerudi kwa the same house. Unajua kuna watu wanasema mimi nimerudi kwa the same house, sina boss. Unaona, sasa mtu anashindwa hata kuomba msaada.
So long as uko na namba ya hao watu wenye wamekupeleka pale, utapata, utaomba msaada na watu watakupatia advice. Mtu anaweza kuambia enda polisi, piga polisi, yani at least you can't miss an advice yenye inaweza kukuokoa kutoka kwa hiyo situation. Usingoje sana mpaka sasa umelemewa kabisa ndio ukuje kusema.
Na ni kama hivyo nani ndiye aliogopa. Joyce aliogopa.
Aliogopa juu alikuwa anaona like mimi sina nini, nimekuja kwa the same house.
Aliogopa.
Angeongea mapema.
Alikuja direct, ni kama aliogopa.
By the way, aliogopa. Ndio maana hii ya kusema ati pia mtu ameongeza contract alafu boss amekuwa mbaya. Mi nikikwambia tutasaidiana na wewe, lakini tunang'ang'ana hata kama uko peke yako hapo na ofisi imekukataa. Lakini usinyamaze useme hapana, mimi haiwezekani sasa, sitaendelea juu sina contract. Kukaa kwa nyumba ya wenyewe sio kuzuri. Wacheni kukatalia kwa nyumba ya wenyewe, hata nyumbani kuna food.
Lakini kama hapa mimi hata niongeza hata siku 2 hivi, hii itakuwa balaa. Yaani siku yenye nitamaliza tu hivi eti imefika 23rd naenda nikiendanga juu unajua nilikuja.
Ni kitu na kitu ingine ilifanya huyu msichana akasema hao watu wake wanaweza mchukua usi. Unaona, alikuwa amewapenda sana, hadi anasema huyo mama alikuwa mzuri. Saa hii amekuwa mgonjwa, anamwambia masalama. Masalama means enda salama, hutarudi.
Eh,
Sasa unapenda watu wenye
Msichana alikuwa anaogopa na alikuwa ameamini watu.
sasa
ndio naambianga watu wanasema ati bosi wangu ananipenda nampenda. Unampenda aje sasa? Ndio wewe penda pesa na yeye apende nguvu zako. Penda pesa ya Mwarabu, Mwarabu apende nguvu zako, mpatane mbele kwa mshahara. Siku zingine wachane kubeba emotions for strangers. We are pleasing the wrong people. By the way, tunafurahisha watu wenye hata ukipata na shida, ukitaka kujua Mwarabu anakupenda gonjeka. Hata kama mnakuanga sawa, mnapendana, hebu jaribu kusema kichwa inakuuma, utaona wanaona ni kama umeita ugonjwa ikuje ikuharibu mood usifanye kazi, wanakasirika na wewe. Wewe sema tu uko mgonjwa tu, kama vile
Lucky mom,
wacha
kutana Mungu.
lucky mom, lucky mom,
mama, wacha hata hiyo. Upewe tu chakula, upewe chakula ukae tu hapo
Ha?
lucky mom, niligonjeka hapa, niligonjeka hapa.
unakula, hii inawauma, wanasikia vibaya.
Huyo mama akanipea panado peke yake, nikazidiwa, nikasema ai, mimi hata usiku sitalala. Ilikuwa wakati ule wa summer, nikasikia nimezidiwa kabisa, hawataki any action. Acha nikifanya nimefaint. Nijifanya nimefaint. Sasa wananiambia eti amka, amka kutoka hapo enda kwa, nawasikia tu lakini najifanya eti amka uende kwa room upumzike basi. Mimi nikajifanya hadi wakanibeba hadi kwa hosi, wakanipeleka hosi nikatibiwa, yani nikapewa tu madawa. Hao watu ni wabaya mwana, hao watu ni wabaya.
Huyu amesema kuna 2 years, 2 years 6 months sijui Nyameta. Sasa anataka kurudi nyumbani afanye aje? Utakuja kwangu na utalipia. Juu tunapigana na watu wenye umewachokoza. Kwa nini unakwamilia nyumba ya wenyewe Nyameta wewe? Wakati nilikuwa mgonjwa niliambianga watu na hata nilipeana story yangu watu wakasema ukifaint huwezi sikia. My friend, niligonjeka after 18 months. Nikaenda nilikuwa nataka niende nipige simu kutoka kwa choo juu room yangu haikuwa na nini na lock. So nilienda kupigia simu kwa choo lakini haikuwezekana. Hapo ndio nilianguka pale kwa choo. Bosi wangu hawezi kuniambia ati nisimame. Yeye alikuja na maji akanimwagia. Alikuwa anafikiria na pretend. Alinimwagia maji ndoo tatu, wale wenye wanaoshanga hizo mandoo zenye tunazungukanga nazo kwa choo kunini. Alitapu maji pale kwa machine. Akanimwagia ndoo tatu na akanifungia akaloka akaenda for good. Mimi na hao watu mimi sipembelezanangi na wao, na ndio nilisema tutakuwa tunasukumana na hao Waarabu mpaka mwisho. They don't appreciate. Nimemfanyia kazi 18 good months, lakini bado alinilipa na nini? Ukimwambia we ni mgonjwa, anasema unakula chakula sana ndio maana umefura mguu.
Watu ni wanyote, hawana
Sio kufura, ni miguu yako, ni juu umekula chakula ndio maana miguu imekuwa nono. Ukisikia uko weak, hawezi kupeleka hospitali, anasema ni kazi hutaki.
Alafu hao wakigonjeka,
Hataki kusikia ukisema uko mgonjwa.
alafu hao wakigonjeka wanakimbia kwa hospitali, alafu anarudi anakwambia hapa inaniuma, ukamwangalia tu na hasira ukanyamaza, ukatembea ukamwachanisha hapo hivyo. Wewe umegonjeka, ukisema uko mgonjwa, wanaona unajifanya, lakini yeye tu hata tu kichwa kimuuma, mbio kwa hospitali asubuhi, tomorrow hospitali. Wanarudi wanakuambia amemdunga shindano kwa mataka hapa hivi, ilikuwa inamuuma sana. Sasa sija nakwambia ufanye aje? Na wewe mwenyewe hata una mwili na kuma hawezi kupatiwa, nakupea panado tu, panado ya kala tofauti.
Anakupea pesa unameza kama kuko na pesa anameza mahindi, alafu unaendelea na kazi. Anajua tu wewe Uhitaji dawa strong sana, hiyo Panadol imetosha. Na ukiwa mgonjwa uone bosi wako amekupea hiyo Panadol, hiyo Panadol inafaa ukae chini kidogo ifanye kazi. Wacheni kurusha Panadol mara moja, umeshameza na maji unaendelea na kazi, ni kama uliumbiwa hiyo Panadol.
Wanaona unajifanya, wanaona si mgonjwa.
Lazima anakurushia kwa Panadol,
Kwanza
Ni kweli, ni kweli, ni kweli,
unarudi kwa mdomo na unaendelea na kazi, sio mchezo.
na kwanza sisi wa Kenya tunafanya kazi sana hata kushinda hizi nini zingine.
ni kweli. Mimi nikikunywa hiyo Panadol naingia kwa room najifungia, nalala.
Hivyo sasa inatakikana. Kama unapewa Panadol hivyo ndio inatakikana unalala hata 2 hours kwa sababu upumziki.
Alafu
I think mwili inachoka. Pewa hiyo Panadol, lala masaa 2, ndio next time anajua tu huyu nikimpea hii Panadol nisihesabu, ninajua tu atalala masaa 2.
si ndio? Ndio hiyo sasa. Ah, ndio hiyo.
Zoesha Mwarabu vile unataka kuishi pia wewe. Hiyo sio kiburi, ni afya yako.
Yenyewe.
Unaona mwenye amewafanyia kazi for 3 7 months wamemwacha tu amekufa hapo.
Eh,
Wakishakufa pale, wanajua tu watachukua kidney na watatengeneza pesa, watanunua msichana mwingine. Hiyo ni life yao. Alafu ukiangalia watu unafikiria ni matajiri, wameuza figo za watu mpaka sasa wanatajirika nazo. So akikuona wewe, anakuona kama mtumwa na anakuona kama uko na faida mahali. So ndio naambianga watu wacheni kukatalia kwa manyumba za wenyewe, jipangeni vizuri. Hao watu si ati wanatupenda.
Lakini
alafu Alafu Omani hapo ukiextend hata wiki moja hata mwezi moja kuna fine unalipa.
Eh, ndio nazidi kwa
Alafu ukienda hospitali ndio anaongea anasema mahali uko mgonjwa unashindwa, ni yeye umempeleka ama ni yeye amekupeleka hospitali. Anaongea hata unashindwa, ni yeye amegojeka ama ni mimi. Hmm? Yaani anaongea anaongea, mimi namwangalia tu.
heri wewe ulipelekwa hospitali.
Na hujapimwa, anasema tu vile unasikia, ati anakusemea.
E, mi tuliendanga nilikuwa mgonjwa nikawa text message naona hawachukui simu naandikia mama na naandikia mbaba message munipeleke hospitali niko mgonjwa. Wenye waliamuka akapata hakuna kazi nimefanya, wakaamua kunipeleka. Kwenda mama anaongea anaongea anaongea, kupimwa pimwa, nikaambiwa ati huyu ni njaa inamsumbua. Mama kaanzia kusema ati huyu anatakaga kukula mayai na mkate, chakula ingine anakataanga. Naye mzee anasema fridge imejaa kila kitu na walai ilikuwa na hoho tu.
Hey,
Wacha kupenda kwenda hosi.
nani nilikwambia kuna chakula.
Hmm? Nikadhani tunaenda nibaie chakula juu tuliendaga akaingia kwa hoteli hapo. Walai alinunulia bibi yake chakula. Mimi nikikuja niliambiwa ingia upike.
Kwa hivyo wewe umekubaliana ni njaa ilikuwa inakusumbuanga?
Eh? Ni hata kusimama siku anaweza na kusimama. Nilikuwa nasikia kizunguzungu. Enyewe ni kama hata njaa ilikuwa inanisumbua juu nilikuwa nakaa hata siku 3 kama sijakula.
Ah, amesema siku 3 ilikuwa ni njaa kweli. Hadi daktari akajua tu ambayo sasa wamesema friji imejaa.
Ati mama anasema ati huyu anatakaga kukula mkate tu na mayai. Yaani najua hiyo mayai unakulaga once per week. Eh? Kutoka hapo akisikia niko kitu napendea huyu mzee, hata bibi hawezi jua huku umegojeka.
Nikakwambia
Mzee ndiye anajuaga hali ya mtu huku kwetu. Juu anaongeaga sana. Ndiye atakuja ajue huyu venye ako huyu ni mgonjwa, lakini mama anashidaga bedroom throughout. Hmm?
Huyo boss
akingoja nini? Akingoja
Eh?
anashinda kwa bedroom ndo mzuri, unakaa free.
E,
Lakini wangu anaamuka asubuhi kila siku, huyu bibi halali.
Ai, mi yangu hata tunaweza maliza siku 2 kama hatujaionana na yeye. Ako tu kwa hii nyumba lakini
Lakini
Basi uko smart,
hatujaionana.
huyu mama halali, mi huwa nashangaa na huyu mama halalingi usingizi.
hapo uko poa.
Huyu mama anaamka asubuhi na analala late na anakonisa anaamka asubuhi na hana kazi, ni kukaa tu hapo hivyo, kukaa tu, lakini anarauka, anashinda hata watoto wa shule.
Eh.
Maragol Finest anasema huku kwangu niko na watoto 10 sasa food ni kung'ang'ania haki. Kwani mnakula kutoka saa moja?
Ah, pia huku kwetu watoto ni saba lakini chakula inapika tunapikanga once per day.
Ah.
Eh, although mimi niliwaonyesha from the word go natakaga chakula ya kujipikia.
Si huko peke yake.
So mi yangu napikanga kando. Najipikia
Unapika nini hiyo? Unapika nini?
mchele na kuku makorona hivyo. Hizo mchele tu na makorona na kuku, hakuna kitu ingine.
Unajipikia yako?
Mimi hata huyu msichana tuko wasichana wawili huku kwetu ni Muethiopia, hata akipika mimi sikulangi. Walijua nilikataa kabisa, so natakaga nijipikie, so hata wakipika hawezi nihesabu.
Lakini hawa watu wapikingi sapa, sio peke yako nyinyi
Mm.
Hmm?
huko, hata huku wapiki sapa.
Lakini kuna kitu kingine ni juu huyu amesema namba ya watoto ninataka kuongeza kidogo. Kuna mtu alikuwa ananiambia ati like mama, niko hapa ninafanyia watoto 10 na mimi ni 11, baba na mama ni 13. Unajua nataka tuelewane hapa. Hao watoto unahesabu hivyo sio wako. Wewe ni mfanyikazi. Na hao watoto waende kuwanunulia chakula. Sijui najua kama kuna kitu Mwarabu anachukia ni kuhesabu watoto wake.
Hmm.
Hata mimi huwezi kuja kuhesabu watoto wangu asifu wewe ndio unawanunulia chakula. Wewe si umekuja kufanya kazi. Kwa nini unashinda ukihesabu watoto wa wenyewe? Ati unajua watoto wako 10, like mama, mimi sitafanyia watoto 10. Wewe watoto 10 wanataka huwezi lisha mmoja mmoja. I think kuna watu wanafaa kuchange attitude. Utaenda Gulf usema ati naenda kufanyia mtoto mmoja. Hebu fanya kazi yenye ilikupeleka pale, wachana na kuhesabu watoto wa wenyewe. Ati unajua watoto 10, mimi kufanyia watoto 10 sio wewe uende kulipwa mshahara uwanunulie chakula na pesa yako.
Hapana, hapana, Rakimamu, unaona unaweza hesabu.
Ha?
Kwa nini unaweza hesabu? Kuna kwanga na Mtanzania mwenye ako hapa jirani. In fact huyo demu ulia, yeye ananiambia mfanyikazi ni mmoja, lakini watu wenye anasafu kwa hiyo nyumba wako 25. Mmoja lakini wako 25. Anani haki ukimwangalia mikono ui, mi nilimuuliza wewe ni yule mnasikianga watu wanasema hapa Omani kuna kuanga na kondoo mnachunga ngamia, wewe unachunga ngamia. Walai ukimwangalia mikono mi nilimhurumia kwanza. Sahizi tulikuwa tunang'ang'ana kutafuta krimu ya hiyo mikono. Aki ako vibaya, ananiambia mi naumia na pesa ni kidogo. Just imagine morning hours wanakuja kwa hiyo nyumba, breakfast wanakunywa, wanatoka wanaenda. Aya, lunch wanakuja wote wanakula, wanatoka wanaenda. Saba wanakuja. Sasa anashinda akiwa kwa sinki. Hebu niambie kusafu watu 25, imagine unaweza uhesabu?
Mimi nilifanyia 8, lakini si ati sasa unajua hiyo ya kusema ati- unajua kuna mtu anafika tu hivi ako na wiki 2 anasema anafanyia watu 8, anafanyia watu 10.
So.
Unajua pia ina depend vile utaweka attitude yako. Hakuna mtu atakupea hiyo pesa 30,000 tu bure hivi kama hujafanya kazi. Ni kazi unaenda kufanya, watu waanze kuweka mind yao kuwa ukienda utapata watu 20, hata kama utaenda upate mmoja, basi expectations zako zitakuwa chini. Lakini ukipata watu waanze kuwahesabu, nakwambia hakuna pahali unaenda. Ni kuchange attitude, change attitude, ufanye kazi yenye imekupeleka. Kama ni watu 10 nguo utafua na mashine na ukunje. Lakini uzoe kazi yako, upende kazi yako, upende kazi. Wacheni mimi, ukikuja kwangu kwa inbox yangu uhesabu watoto, hata sikusikizangi, sikusikizangi ukisema ukweli, kwa sababu wewe unataka nini sasa? Unataka kuenda kwa nani mwenye ako mmoja uende kumfanyia kazi ya Gulf? Sio rahisi. Mtu yote mwenye anatoka nyumbani anaenda Gulf, jua tu watu ni wengi. Afadhali akili yako uiprogramu hivyo, ukifika upate ni wawili watatu, useme kumbe nilikuwa nafikiria ni wengi, lakini akili yako ianze kuzoea mapema, watakuwa wengi. Juu sio kurahisi, sio kurahisi, ndio maana wanatafuta mfanyikazi. Ukweli, tuambiane ukweli tu. Sasa utahesabu nani unaenda kufanyia mgani mwenye ako na mmoja? Ni watu wafanye kazi eh.
Ndakimam, tutupandishie huyu beba tuambie hiyo stori ya damu.
Hmm? Ya damu
Eh, hujaona hiyo comment amesema aliingia kwa nyumba akapata duvet imejaa damu.
anaitwa nani?
Huyu anaitwa Babe.
Ametuma request. Wacha tu nini tupandishe hizo, ndio tunataka kujua. Ako wapi? Ako na t-shirt ya
Ndio huyo hapo chini.
Amecomment but hajatuma request.
ako na mwenye nimeona anaitwa Baby, ni huyo mwenye amevaa kofia ya orange.
Eh.
Wacha nimuongeze. Tunataka tu kusikia, lakini watu wa change attitude, watu wafanye kazi, tuambiane ukweli.
Anasema ametuma request.
Yeah, amepanda.
Hai, mko aje?
Tuko poa mama, tuambie.
Tuko poa.
We, hiyo story imewashtua.
Tunangoja hizo mwishoni ndio tunataka tujue.
Baby, nataka niongee haraka haraka juu hawapendi nikiongea na simu.
By the way, nilikujanga hapa date 2, nikafika date 3. And siku ya kwanza venye nilikuja kwa hiyo nyumba direct wakanipeleka kwa room, but kulikuwa na vitu hapo zilikuwa na damu. Duvet ilikuwa imejaa damu hadi mlango kuna mahali kuna damu hadi wa leo sijaipangusa. Alafu nikakuja nikaambia madam, hii duvet siwezi jifunika iko na damu kila mahali. Ilikuwa ya white. Akaniambia tuanishe hizo vitu uende utupe. Nikatoa kila kitu nikatupa, but nguo za huyo dem ziko hapo, viatu hadi yani kila kitu, hakuna chenye demu alibeba hata moja. Alafu day fulani bwanake akakuja akaniambia, unajua msichana alikuanga hapa, aliletanga mwanaume kwa hii nyumba nikamuitia polisi. Haya, kidogo kidogo bibi akakuja akaniambia, ati msichana alikuwa hapa alikuwa ni Mkenya na alikemboi. Nikashindwa kuelewa kwani hao watu wanamaanisha nini? Kila mtu ako na kitu tofauti wanamaanisha nini? Mi nikajipa shughuli, but hiyo kitu ilinishtua, ndo naelekea kumaliza a month by the way. Date 3 ndo namaliza. Ni hivyo.
Na ukaosha hizo madamu.
Aliniambia nitupe, akanitolea zingine akanipea. But dem aliacha hadi bluetooth. Yani kila kitu, hadi simu, hadi charger, yani kila kitu hakuna kitu alitoa hata moja. Na nasikia alikuwa ni Mkenya.
Na simu iko hapo.
Ama walimuua.
Ilitolewa, aliniambia tutupe. Aliniambia nichukue karatasi ya black hii ya Simbala tukaweka ndani na tukapeleka huko nje, hizo vitu zikaendanga. The following day, hiyo sasa ilikuwa ni date 4.
Mpaka simu. Mpaka simu.
Tukatupa kila kitu ya huyo msichana vyote nilipeleka kwa Simbala.
Simu yake. Hiyo ni hatari.
Sasa sijui ni ukweli ako polisi.
Walimuua ama
We,
Sasa hata mimi sielewi damu iko. I wish hii wifi ingekuwa inafika huko niende niwaonyeshe kwa mlango kuna damu. Alafu kuna mahali hapo kwa wall kuna damu kidogo dots dots. Hey, nakwambia naogopa, naombanga tu Mungu.
au walimuua.
ni kweli. Au walimuua, si eti walimpeleka wapi?
Wali,
Hawako wanataka kutupa juu maybe wanajua evidence itatokezea, so walitaka wewe fingerprint, waliogopa kunini, wewe ndio ulishikashika hizo vitu ukaenda kutupa.
Aliniambia nizieke pamoja kwa hiyo karatasi ya black na ukweli nikapeleka nje na zikaendanga na ile gari inachukuanga uchafu hadi wa leo. But sasa
We
uko wapi?
chenye iliniconfuse ni hiyo yenye bwana aliongea
ulibeba na karatasi? Ulibeba na karatasi ama ulichukua na mkono wako?
hakukuwa na hata hakuna hata gloves, nilibeba tu na mkono nikaweka hapo nikapeleka huko nje.
Ewe,
Alafu uko wapi?
Chenye iliniconfuse ni bwana ananiambia ati dem alipelekwa na polisi eti alileta mwanaume kwa nyumba. Bibi akaniambia ati huyo demu alikuwa mdogo, ati alikuwa 16 years, ati huyo demu akakemboi. Sasa nikashindwa kuelewa which is which.
kila mmoja anasema yake tofauti.
Niko dulu.
Au walimuua?
Ni walimuua, hizo damu zilitoka wapi kama alienda na polisi?
Alafu hawataki mtu akae na simu.
Kuna mtu anasema alishikwa na wanataka wanakataa usikae na simu wewe.
Siku ya kwanza walininyang'anya simu for 2 weeks.
Una
But mimi nikakuja nikaongelesha mwanaume ndio boss wangu, nikamwambia mimi siwezi kaa bila simu, nirudishe kwa ofisi. Lazima nikae na simu yangu, kama ni wifi zima na munipatie sim card ya STC. Ndo sasa bwana akakuja akaongea na bibi yake juu yake, nikapewa simu until now.
hakuna, unajua shida zetu, unajua shida zetu nao watu wameanza kusema 16 years alifika aje airport. Wengine wamesema alishikwa na Waititu. Unajua shida tuko nayo sisi hatujipendi. Unajua mnaona tu like hamwezi jua hao watu ni biashara yao walikuwa wanafanya na huyo msichana, lakini mumeshamwekea makosa. Unajua hapo ndio tunapotea wakuu, hapo ndio tunapotea kabisa. Sasa tumeshaanza kuona huyu msichana juu sasa she's nowhere to be seen, she's nowhere to be heard. Sasa yeye ndiye alikuwa mbaya, ameshikwa na Waititu. Yani nasikianga kuwagonga mwenye amepoint nini hapo, unafaa kugonga gonga mangumi. Unajua hao watu wanaweza tufanyia tu vitu, na ndio mimi
Alafu waliniambia nisiwahi tumia TikTok.
Eh?
Ati ni delete app ya TikTok but nimeihide.
ndio naambia watu kuna vitu zinafanyikanga, Kwa giza, alafu sisi tunawekea watu wetu, unasikia unasema huyu alipatikana na Waititu. Mbona Waititu yeye ako hai? Eh?
Eh.
Mbona Waititu wako hai? Na, maybe ni biashara walikuwa wanafanya na mfanyikazi wao, na unajua hiyo ni damu yenye imeua, bado itawaandama tu, haitawaacha bure. So sisi tunataka kuona ule mtu mwenye hayuko ndio mbaya.
Nakwambia wako confused.
Mama uko wapi?
Hawa watu wako confused because hawaongei kitu yenye ni same. Kila mtu ako na topic yake.
Na wewe uko wapi?
Niko Dammam Dumi.
Hapa ni Saudi Arabia, hiyo ndio mambo inafanyikanga Saudi Arabia. Juu unajua ni kitu vitu za giza giza tu.
But pia mi niko Dammam mama.
Lakini wewe kama mtu wa kuomba.
Hebu tupeane namba nikinini unapiga nduru unakuja. Nipatie namba nikikupigia simu unakuja na polisi mbio.
Namba yangu iko hapo kwa screen 0727846930.
Usijali ukitoka kila mmoja unajua ni vizuri kila mmoja apeane namba kwa mwenzie. Mwanzo mimi ndo napenda sana kupeana namba yangu kwa wenzangu.
Eh,
Nikishikwa na shida najua nitapigia nani, nitapigia nani iwe niweze kusaidiwa kwa haraka.
Follow huyo Chimami mko naye Dammam, lakini chukua namba yangu iko kwa screen.
but afadhali watu kama wenye tuko Dumi, watu wenye tuko Dammam, hebu tujuane at least mtu mnapigiana unajua hii kunaenda hivi.
Please, afadhali watu tujuane. Mimi niko Dammam, mimi nilikuja Dammam mwezi wa 11 nikaingia kwa madamu wangu batatu. Nilivyoingia tu akaanza kunikasirikia, yaani alinikasirikia. After mwezi mmoja akaanza kuniambia mbona we umenona haraka hivi, mwezi mmoja umekuwa mnono kama umenipita. Nikamwambia ah, sasa mimi sina stress.
Lakini hai.
Haki ya Mungu, nikamwambia sasa mimi sina stress, sina nini, kazi zangu nafanya kawaida, naamka saa 11 by the way.
We.
Nafanya kazi zangu after saa 4 saa 5 shamaliza kazi. Kula nala vizuri, mzee aliniambia kula vizuri, ananiambia we umenona mpaka umenipita mimi, si utaenda na mzee wangu? Kamwambia eh, mwezi mmoja mama, basi itabidi uniregeshe kwa ofisi. Basi tukawa hatuelewani. Kufikia huu mwezi wa 12 tarehe 15 nikaongea na ofisi, nikatolewa ikapelekwa kwa mama mwingine. Sasa hii niko nyumba nyingine na watoto wawili na huyo mama na mzee. But pako poa, niko karibu na beach kabisa. Sasa hii nimekaa hapa nje, nimemaliza kazi zangu mapema kutoka saa 2 niko hapa nje, but pia mimi niko Dammam. Utachukua namba yangu nitakutumia, tutakuwa tunaongea kwa sababu we si rahisi.
Mtu naona hapa sijui anasema anafanya na American sijui what in Nairobi, kama uko na unataka umDM wewe, patia watu wa familia yenu kazi ya American kwanza, wacha kusumbua watu hapa.
Mchukue Shakahola, huyo mchukua Shakahola, anafanya nini hapa?
Unaitwa Niko, unaitwa Niko.
Aende Shakahola.
Hakuna mtu anakupea kazi ya bure. Watu wapatie familia zao kazi kwanza, ndio ukujie strangers. Wacheni mchezo. So watu wenye wanataka kuingia kwa WhatsApp group, vile huyu amesema, kuna watu wako Saudi, nini group ya wa Saudi Arabia inakuanga. Ukitaka kuingia unaenda kwa YouTube channel yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, una search Saudi Arabia WhatsApp group. Ukifika kwa hiyo video unaenda comment section, nimepin hiyo comment ya link. Unafinya hiyo link inakuleta kwa WhatsApp group, unaongeza, unakaa na wenzako. At least mtajuana. Mtajuana, group inasaidia.
Hata mimi nitaitafuta.
Na ukiona ni ngumu, chukua namba yangu hapa 0727846930, mimi nikutumie link. At least watu wakutane kwa group wenye wako kwa the same country inasaidia sana.
Okay, sawa.
Nimeona ikisaidia. Hiyo yako ya baby, baby tunakuombea mema, lakini usiogope, weka Mungu mbele. Lakini nasikia kuna kauoga fulani, but Mungu akutangulie. Na ndio naambia watu wetu, watu wanauawa, hao watu sio watu ni wanyama, hao ni wanyama, hao ni wakina Farao.
Ah, hawa si
Tuombeni,
Maombi muhimu, maombi muhimu, maombi muhimu.
wenzetu hao.
maombi yanaweza kila kitu kabisa
Bebu, wacha akaa akifunga funga, unaomba hata siku 2, maombi ya kutosha.
kabisa kabisa. Tuko karibu kumaliza show, sijui kama kuna mtu anasikia kuongea kwa sababu wewe naenda na masaa. Bado nauza mchele wangu na sukari, nafanyia watu shopping. Kama unataka chukua namba yangu kwa screen 0727846930. Pia nabukia watu tickets by the way, kama uko mahali umeambiwa ujibukie tickets. Najua kuna watu walikosana na mabosesi wao na tickets zilikuwa juu. Saa hii maybe uko kwa ofisi unaambiwa tunataka kuona tickets, reach out to me. Niambie nikuangalie the cheapest flight back home, I'll help you book the ticket.
Na hiyo ndio by the way the only thing I do for free, like nataka tu kusaidia mafans wangu juu hata nyinyi mnanisupport. So ukitaka kubukiwa ticket unaniambia na kuangalilia, naweza kubukia au ufike nyumbani salama kama wengine. Yeah. So kuna mtu ako hapa juu anasikia kufungiwa.
Leo hukunitumia fare mapema, ulinitumia fare ukaend life.
Wewe hata ni vizuri Lydia umepanda hapa juu niambie watu. Lydia, karibu Kimurambi. Vizuri umekuja hapa juu. Sikizeni watu wangu. Jana nilikuwa naambia kuna msichana aliambiwa usijue anapelekwa Canada na alikuwa Lebanon, akaambiwa familia yake itume pesa. Lydia aliambiwa kuna mtu ako na ploti atoe pesa yake kwa bank, naye banki ikakataa kutoa. Mungu anampigania kwa njia zote. Hebu Lydia, wachana na ujinga. Kama unataka kununua plot, weka pesa yako vizuri, ukifika nyumbani uone ununue plot unaona. Hata nitanafaa kusalimia banki yako niwanunulie soda. Sure, by the way, mtu asikuuzie ni Lydia, wacheni kukua, kwani unafanya kazi mzito hivyo alafu unataka kutupa pesa? Niangalie tickets ya Oman to Kenya please.
Nimetulia.
Tickets ya Oman to Kenya zenye zinakuanga rahisi ni Monday, Wednesday na Friday. So ukuje kwa inbox yangu uniambie nikuangalie 0727846930 na pia uniambie kama uko na bag ama una bag. Sawa. Namba yangu chukua hapo hivyo nasimiu na kuangalilia tu vizuri sana after the show. Sawa sawa. So watu usinunue nini Lebanon na Lebanon nitakuangalilia tu. Chukueni namba yangu muniambie because after the show. Lydia wewe acha mchezo na kupiga ngumi.
Nimenyamaza basi, nimetulia.
Eh, yeah, nafaa kutulia. Tupendane, tuombeane mema na muombe huyo baby. I think mutatoka hapa na kusikiza kenye baby amesema. Mumuombee sana.
Ni kweli. Tumuombe kweli.
Baby, na uchukue namba yangu. Ikiwezekana uchukue namba yangu unitumia tumie hizo picha za damu unasema siku ingine kiko kuramba niko karibu na wewe. Naandamana.
Ni kweli watu wataandamana mwaka huu. Pia mi niko karibu juu mi niko Dammam pia.
Guy, nakwambia watu wanapitia mambo. Sasa huyo vitu zake zimepotea zitapatikana. Unaona, ndio unasikianga mtu anasema alienda Saudi, tumepiga simu hatumpati, tumepiga simu hatumpati. Unaona? Kumbe mtu alishatupwa kitambo, vitu zake zimetupwa, simu yake haionekani, ndio hiyo imebebwa ikatupwa kila kitu.
Sasa
Unaona?
Wacha bebu angalie angalie hiyo nyumba, maybe ataweza hiyo room ya huyo msichana ataweza pata, maybe alikuwa ameandika andika namba za kwao.
utamtafuta wapi?
Nimesikia vibaya mimi mwenyewe, hiyo kitu imeniumiza. Na kama unaweza pata staki ubebe vitu mingi.
Inauma.
Wewe kwa Oman, kao sijui ya Oman, najua mtu wakao wa Saudi Arabia. Kuna mwenye alibeba nyumba ya kuku kutoka Saudi Arabia na cargo hadi nyumbani Mombasa. Yeah. So tuombeane mema. Kuna I have a case from Oman nashughulikia. Kuna msichana ni mgonjwa, amegonjeka kwa muda mrefu, lakini wamekuwa wakimuignore, but kama tunaweza jaribu tumsaidie pia yeye avuke mwaka itakuwa mzuri. Wacha nimalize juu naona hapa wananitafuta. Na kuna wasichana
Oman imekuwa aje sasa? Na hiyo Oman inatakikana maombi walai.
wengine. Alafu kuna kitu ingine nitashare, nimewaambia tu nitashare hao ni nawasaidia tu. Hata hao siwacharge. Nimeona tu familia fulani na nitumia wasichana walitoroka kutoka kwa ofisi ya Saudi Arabia wakaingia msituni. Juu wako Saudi Arabia hawajamaliza hata miezi mingi. Kuna ofisi sijui inaitwa Brenda. Hao wasichana walienda msituni wakapatwa msituni usiku ndio wakapelekwa deportation Samasco. Mpaka saa hizi wako Samasco hawashughulikiwi. Mi nilishangaa watu wenye naulizanga kama Saudi Arabia kuna msitu. Mi nilishangaa wasichana walikuwa kuagiza wana wako kwa msitu ndani karibu wasichana watano. I think nitanini, wacha nimalizane na hii show nishughulikie pia hiyo kesi. Si mkisikianga vitu zinafanyika msifikirianga ati ni ndoto ama ni kuimagine. Kuna vitu zinafanyika hadi unashangaa. Wamebebana na mabagi kubwa kubwa, wako msituni Saudi Arabia.
We,
Polisi waliwabeba wakapeleka Samasco, lakini wamekataa kuwapatia exit warudi Kenya na hawajafanya kazi. Na najua kuna watu saizi wanatamani sana kuenda Saudi Arabia, na mtu akiona vitu kama hizo anasema na nimeogopa. Ina depend na agency unaenda nayo, kama hiyo yenye inaitwa sijui Brenda, ya mwanamke anaitwa Brenda. Let me come with the full information at least, niyo ni sio ninapeana vitu nusu nusu. Tujaribu tuone vile hao watu watasaidika by the way.
thank you.
Nataka kwenda Saudi, nini ndio nafaa nijue nayo ndio niende huko? Unakuwa na passport na agent, hapo ndio mwanzo.
Na medical, aende shule.
Hawa
Aende shule kwanza.
Wewe uko na nini passport, kwa hivyo inamaanisha uko na mpaka birth certificate yenye itakusaidia upate passport. But kuwa na agent, pata agent kwanza. Na mtu asikuja kwa inbox yangu akiniambia nitafutie agent mzuri la mama nipeleke Saudi Arabia, sipeleki watu Saudi Arabia. Mimi sio agent kwa sababu nimeona ule mtu wa The Lucky Mum ameanza tena kutengeneza fake pages, anawaambia register na 4500. Mimi sio agent, sipeleki watu mahali popote. Hakuna mahali tutapelekana, nitakuuzia tu mchele peke yake. Sikupeleki mahali popote, sawa? I think ni wageni ndio wanaumia sana kwa mikono ya huyo mtu. Mimi sio agent, watu wangu, mtakuja kwa show mfollow watu wako kwa box ndio wako kwa hizo nchi. Mimi sikai Gulf na sipeleki watu kazi. Huyu anasema what happened baby? Baby anasema penye alienda kazi. Msimfanye aongee sana kwa sababu alikatazwa asitumie TikTok. Penye alienda kazi alipata damu kwa mablangeti, ingine kwa mlango, akapata simu na manguo, akaambiwa zibebe apeleke kwa zibala zikatupwa. Na simu ya huyo mtu mwenye alikuwa hapo ndani, msichana. Bosi akasema msichana alitoroka, alikuwa mdogo. Mwanaume akasema alishikwa na polisi. Sawa. So yeye akaambiwa asitumie TikTok. So ako na uoga na ndiye anamaliza mwezi. So kumaanisha huyu msichana alishauawa, hawakutaka kushika hizo vitu walifanya huyu ametumiwa kama cover up tu. Wakashika hizo vitu in case of anything fingerprints zao hazitaonekana mahali popote. So kama kitu yote itafuatwa sana sana, kama familia yao watafunguka macho wafuate fuate, fingerprints ikichukuliwa, wale bosses hawatakuwa maybe hata walihire watu wakakuja kutoa huo mwili kama ni mwili ama huyo msichana, lakini huyo ndiye amechukua zile vitu za huyo msichana zikaenda kutupwa. So ndio nawaambia kuna Waarabu wanauanga watu. Tuombeane mema, kama uko mahali pazuri ombea mwenzako. Yeah. So guys, thank you so much. Tuonane kesho. Bye.
Bye bye.
Haya.
Bye bye.